Ibn Taymia asema yafaa kutawassal na aliyoko hai, haifai kutawassal na ambaye amefariki. Ndio maana Sayyiduna Umar ibn al-Khattab akamtanguliza Sayyiduna al-Abbas radhiallahu anhu asitawassal na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tajibu shubha hii kwa kusema Sayyiduna Umar kumwacha Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumwelekea Abbas haimaanishi kuwa haifai kutawassal na maiti. Jambo la kwanza yamaanisha, yani Sayyiduna Umar ataka kutufundisha kuwa yafaa kutawassal na kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili linalopatikana hapa ni kutuonesha kuwa yafaa kutawassal na asiyekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili yani msije mkaona kutawassal ni kwa Mtume peke yake, la, hata asiyekuwa Mtume yafaa kutawassal naye. Jambo lingine hapa, hadithi haionyeshi isipokuwa jawaz, yani haifidishi isipokuwa jawazu tarki, kuacha, kufaa kuacha, yani kumwacha Mtume sallallahu alaihi wasallama na kwenda kwa Ibn na Abbas, kwenda kwa Abbas, ina maana yafaa kuacha kutawassal na Mtume sallallahu alaihi wasallama, yani si lazima kutawassal na yeye peke yake na kutotawassal na wengine, yafaa. Na atark katika sharia haina hukumu yoyote. Atarku laysa bihujjatin fi shar'ina la yaqtadi man'an wala ijaba. Na shekhe la mashekhe zetu Sayyidi Abdullah Al-Ghumari ametunga risala yake nzuri katika masala haya kuelezea tark, akaita husnu tafahumi wa dark limasalati tark. Kizuri sana ameelezea masala ya tark, kuonesha tark haina hukumu yoyote katika sheria. Jambo ikiwa limewachwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya jambo fulani, Sayyiduna Umar hakufanya jambo fulani, yani ameliwacha, halina hukumu yoyote. Atarku laysa bihujjatin fi shar'ina la yaqtadhi man'an wala ijaba. Kwa hivyo Sayyidina Umar kuacha kutawassal Mtume sallallahu alaihi wasallam inafidisha tu tark peke yake, lakini haimaanishi kuwa ni haramu. Na ukiangalia hadithi utapata ndani yake kuna kutawassal na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu Sayyiduna Al-Abbas radhiyallahu anhu atuambia kwa maneno yake mwenyewe, asema yani baada ile kutawassal amwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama wakati ule wa kutawassal amwambia, ya Allah, mimi hawa watu wamenijia mimi kutokamana na manzila nilionayo kwa mtumi wako. Ina maana ndani yake kuna kutawassal na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, na ndio namuona Sayyiduna Umar radhiallahu anhu akatumia lafdhi bi'ammi nabiyika, asitumie lafdhi ya Abbas. Sayyiduna al-Abbas atuambia, wakad tawajjaha alqaumu bi ilaika, watu wamenielekea mimi kutaka, yani kukuomba wewe kwa kutawassal na mimi, limakani min nabiyika, kwa sehemu yangu kwa mtume wako. Wamenikusudia mimi kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya sehemu yangu mimi kwa mtume wako, ile daraja anayonipa mtume wako. Kwa hivyo ndani yake kuna kutawassal na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar asema bi'ammi nabiyina, hakusema bil Abbas. Lengo haikuwa ni Abbas peke yake, lengo lilikuwa ni Abbas ambaye ni am wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndani yake kuna kutawassal na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masala ya kusema haifai kutawassal na Mtume, na ndio maana Sayyidina Umar akaenda kwa Abbas. Haya ni masala ya makosa.